Igizo la Misitu Yetu Maisha Yetu ni mwendelezo wa kuonyesha umuhimu wa kushirikisha wananchi kuhifadhi misitu iliyoko kwenye ardhi ya vijiji ili kuongeza manufaa ya kimazingira na kijamii.
Misitu yetu ni maisha yetu, uhai wetu, tuitunze nayo itutunze. Misitu yetu ni maisha yetu, uhai wetu, tuitunze nayo itutunze. Misitu huleta mvua, huhifadhi vyanzo vya maji, ni makazi ya viumbe hai. Misitu yetu, maisha yetu. Misitu huleta mvua, huhifadhi vyanzo vya maji, ni makazi ya viumbe hai. Misitu yetu, maisha yetu, uhai wetu. Wa mama, misitu yetu, wa baba, ni maisha yetu.
Aha, kwa hiyo kwa mfano huu mradi wa nyuki, si unaona hapa ni lita kwa malita tunapata kila mwaka, na wewe ni shahidi.
Mmenistaajabisha sana eh? Jamani, mimi Pasua. Ah, jamani, Pasua oye! Pasua safi! Yaani haki ya Mungu, sijutii uamuzi wangu wa kuachana na uharamia wa misitu.
Safi.
Sijutii kabisa.
Wewe safi.
Eh? Wewe Maube. Ay, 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 ay. Kishoka.
Naam, naam.
Ay, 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 ay. Hebu tazameni mradi ulivyoshamiri jamani. Eh? Ah.
Tunastahili pongezi kabisa.
Umeona?
Tunastahili pongezi.
Unajua kwa kweli hata mimi mama misitu nawapongeza sana kwa juhudi zenu za kulinda huu msitu.
Ndio. Ndio.
Kwa kuhifadhi, si mnaona?
Ndio.
Hata huu mradi wa nyuki usingekuwepo kama sio uhifadhi wa misitu.
Na mama misitu pamoja na mama Sakina. Niseme kitu kimoja kwenu. Yaani juhudi hizi ni zawadi tosha kwa wajukuu wetu na vitukuu vyetu.
kabisa
Hey, na uhakika kabisa kwamba na wao watarithi kama sisi tulivyorithi.
Na pia watawarithisha watoto wao. Huo ndio uzalendo mzee Pasua.
Kweli kweli.
Hey, Mboma! Hebu simamisha pikipiki mara moja niongee na mwenyekiti hapa. Simama hapo. Mwenyekiti anataka kuongea, sio anataka kusema nini? Sawa. Halo mwenyekiti. Ndio nakusikia. Nakusikia mwenyekiti, ongea. Sawa. Katikati ya msitu. Basi sawa mwenyekiti, tunageuza sasa hivi. Tunakupa taarifa mwenyekiti, usio na wasiwasi. Ai.
Vipi? Mwenyekiti anasemaje?
Mwenyekiti anasema kuna watu wamevamia msitu katikati mle, wamejenga boma, wamehamia, wamejenga na wanakaa na mifugo yao. Geuza haraka, geuza, geuza, geuza.
Unajua wale
Fikiri hapa.
Ipo siku.
Kishoka, umetustua. Ilikuwa utupigie simu, sio kuja tu. Haya, tuambie kuna nini huko kijijini? Lete habari.
Shembe na mzee Kiwembe.
Ndio.
Mambo yameharibika. Mambo yameharibika kabisa. Habari zimeshafika kwa mwenyekiti wa kijiji. Na hivi ninavyoongea mwenyekiti wa kamati ya maliasili na wajumbe wake watatu, Maube, Mama Sakina na Mboma wapo njia wanakuja. Mimi nimepita njia tu za mkato mkato kuja kuwapa taarifa. Lakini niwaambie, msiwe na wasiwasi, hawezi kuwafanya lolote wale.
Kishoka, umefanya vizuri sana.
Naam. Sawa.
Shembe, sasa tufanyeje?
Usiwe na wasiwasi mzee Kiwembe. Sasa wewe Kishoka, Shika kwanza hii 20,000. Mambo mengine tuachie sisi. Na huyo mjumbe wenu wa kamati ya maliasili Maube anajifanya ana kielele sana. Anafikiri sisi tumesahau, na yeye ndiye alikuwa haramia mkubwa wa misitu akishirikiana na mzee Pasua na mzee Kiwembe.
Sawa. Sawa.
Kumbe kuna siku shetani anaweza kuwa malaika. Ila simwogopi. Subiri aje.
Hao wanakuja.
Jamani, mimi naondoka.
Wanakuja, sikia pikipiki zao. Wewe acha waje.
Jamani, habarini za jioni.
Sisi safi, habari yenu nyinyi?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maliasili.
Ndio.
Huyu ni Mama Sakina.
Ndio.
Bwana Mahube na Bwana Mboma.
Ndio.
Wote hawa ni wajumbe.
Tunawafahamu vizuri sana. Semeni shida yenu.
Hivi wanavyoonekana pia mnafahamu ni kwa nini tupo hapa eh? Ni hivi, ili eneo mlilojenga boma lenu la mifugo ya ng'ombe, hili ni sehemu ya eneo la msitu wa hifadhi wa kijiji. Hivyo hamruhusiwi kufanya kitu chochote hapa bila kuja kijijini na kupata utaratibu. Kwa hiyo
sisi tunashangaa sana. Ndio tunajua hili eneo ni eneo la msitu wa hifadhi wa kijiji cha Mtakuja, na humu ndani ya msitu hakuna kitu chochote isipokuwa kuna miti na majani tu. Tatizo liko wapi? Ng'ombe wanakula majani, hawali miti yenu ha? Au majani haya na nyinyi mna kazi nayo? Au tu ubaya wenu tu huo tu?
Ubaya gani wewe mzee?
Ah bwana wewe, nyinyi mna tabia, mna roho mbaya.
Roho mbaya gani nyie na sisi nani wenye roho mbaya?
Nyinyi mna roho mbaya.
Ndio mnaoharibu msitu kwa kufuga hizi ng'ombe zenu kwenye huu msitu wa hifadhi ya kijiji. Sasa nyinyi na sisi nani wenye roho mbaya? Sisi ni kamati ya maliasili ambayo tunahakikisha huu msitu huu hauteketei kwa aina yoyote. Sasa nani wenye roho mbaya kama sio nyinyi wenye roho mbaya? Waharibifu nyinyi.
Sasa mzee Kiwembe, hebu nisikilize. Kama nyinyi hamuelewi, basi ngoja niwaeleweshe.
Ndio.
Kwanza, ng'ombe hizi zinapokanyaga kwa makundi kwenye msitu wa hifadhi zinaharibu ardhi ya msitu uliohifadhiwa.
Pili, ng'ombe wanapopita katika msitu wa hifadhi wa kijiji huvunja na kuharibu machipukizi ya miti iliyokatwa. Hivyo husababisha miti iliyokatwa hushindwa kuendelea kukua.
Mimi naona tusipotezeane muda wewe. Sawa kabisa. Wewe sawa. Chukueni hii kikaratasi kina namba ya mkubwa wenu.
Nini?
Mimi siwezi kuongea na ninyi watu wadogo sana.
Nani mkubwa Nani mkubwa wetu? Sema usitutishe wewe shembe bwana.
Siongei na nyinyi.
Wewe usitutishe bwana.
Wewe.
Wewe usitutishe, yani hawa mwenyekiti hawa ndio wasumbufu wakubwa hapa kijijini.
Yaani kwa taarifa yako sasa. Kwa taarifa yako nakwambia. Sisi hatutishiki kamwe.
Na wewe mzee wewe.
Sasa huyu Mama Sakina. Kihelehele achana nao. Mwenyekiti wa kamati ya maliasili.
Naam, naam.
Sisi naona twende zetu.
Twendeni.
Nendeni. Nendeni, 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 nendeni. Nendeni, hamwezi sisi. Ng'ombe zetu zitanenepa hapa.
Lazima.
Nyinyi.
Shughulika na
Wewe. Nenda huko mkamwambie huyu mkubwa wenu. Nendeni, nendeni. Mnajaziwa mafuta ya bure, mnaharibu mali ya serikali, eh? Mafuta mnachezea bure ya serikali na pikipiki ya serikali. Nendeni. Yaani hawa ukiwachekea.
Jamani. Mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, wanakamati wa kamati ya maliasili ya kijiji na mama misitu.
Naam, naam.
Nipo.
Jamani, kama nilivyowaelezea, wale watu waliovamia na kujenga boma katikati ya msitu wa hifadhi ya kijiji tuliwakuta. Lakini cha ajabu sasa, walitupatia kikaratasi che eti kina namba hiyo, wakasema tuongee na mkubwa wetu.
Hii ndio namba ya simu? Mbona ina namba karibia 15?
Ndio
Hii sio namba ya simu.
Namba mkubwa wao nani? Hii sasa ni jeuri iliyopitiliza.
Umeona mwenyekiti eh? Yeah.
Ila sisi kama wanakijiji cha Mtakuja tunahitaji kufanya jambo ili kutatua hii changamoto.
sawa sawa
Je, mnafikiri nini kinasababisha wafugaji kuendelea kuwa ndani ya msitu pamoja na kuwepo na taratibu na sheria tulizojiwekea?
Mwenyekiti, Mimi nadhani hao wafugaji wanashirikiana na baadhi ya wenzetu hapa kijijini.
Naam.
Naam.
Haswa.
Kwa kuwapa taarifa za mienendo ya doria zetu tunazozifanya. Hii ndio mbinu yao kubwa wanayotumia maharamia wa misitu.
Mimi namuunga mkono Mboma.
Eh?
Na inabidi tuulizane. Tuulizane sisi wenyewe. Ni nani kati yetu anayetusaliti kutoa habari na mambo yote tunaopanga kuwapelekea wale waharibifu wa msitu? Lazima kuna msaliti.
Yupo.
Na ninasema hivi, hali hii ikiendelea ya kusalitiana, inabidi tuwashirikishe wanakijiji ili tuweze kupiga kura ya siri ya kuwabainisha hawa kwanza waharibifu wa misitu na hawa wanaotoa siri, wanaopeleka taarifa kwa waharibifu wa misitu.
Kweli ni kweli mama misitu. Na pia tunatakiwa kutambua kwamba kijiji kina sheria zake ndogo zilizotungwa hapa kijijini pamoja na kupitishwa na baraza la madiwani. Sheria hizi zimeambatanisha makosa pamoja na faini zake. Kwa hiyo wale wote wanaofanya uharibifu pamoja na wasaliti wanatakiwa wachukuliwe hatua za kisheria. Na ikibidi mahakamani tuwapeleke, ili mradi tulinde misitu yetu.
Safi.
Hilo limenyooka mtendaji.
Hilo itakuwa mwarobaini.
Najua tunakumbuka kuwa leo ilikuwa ni siku twende kule kwa wale wavamizi waliovamia msitu, waliojenga katika hifadhi ya msitu wa kijiji. Ili tuzungumze nao.
Ni kweli, mimi naona tusipoteze muda. Tusipoteze muda, hii ni asubuhi, ni muda mzuri.
Sawa mwenyekiti.
Tuelekee kwenye
Sawa, twendeni.
Yaani wale wanajeuri sana. Yaani wanajeuri hali.
Ndio shem. Hakuna lolote, tumetoka kwenye kikao sasa hivi. Hakuna lolote, kuweni na wasiwasi, ondoeni wasiwasi, mimi bwana nipo. Msiwe na hofu kabisa. Haya. Naam. Hamna shida. Hamna shida. Ondokeni wote, tunakuja huko, timu nzima tunakuja huko. Poa poa.
Wanaingia tu ovyo ovyo, wanafanya chochote wanachotaka. Sasa huu sio utaratibu. Kwani unafikiri hatuelekezi mwenyekiti? Tunawaelekeza. Lakini sasa tatizo kila mtu anafanya.
Kwa kweli. Hamjambo watoto wazuri? Maraba. Wazazi wenu wako wapi? Eti wazazi wenu wako wapi? Mbona unaangalia vipi? Baba yuko wapi na mama?
Unajua nini ninachoona hapa? Inawezekana ikawa hawa wazazi wamejua kwamba tunakuja, halafu wakakimbia. Maana haiwezekani kila tukija tunawakosa. Lakini cha kujiuliza sasa, wamejuaje kama sisi tunakuja leo?
Sasa hapo na mimi nimeanza kupata wasiwasi.
Umeona? Kuna kitu kinaendelea. Na kwa sababu tumetoka ofisini tumesema tunakuja. Ghafla watu hawapo.
Hawaonekani.
Sidhani. Mama Misitu. Mimi nafikiri itakuwa ni bahati mbaya tu hatujawakuta. Lakini kwamba sio walijua? Hapana.
Wana bahati sana hawa jamaa. Maana kila tukipanga kuja hatuwakuti.
Kichoka kweli?
Wana bahati sana hawa.
Basi haina shida jamani. Inabidi ofisi ya kijiji iwaandikie barua waje wote kwenye ofisi.
Hiyo ni
sasa mtendaji umezungumza.
Mimi nafikiria twendeni turudi ofisini.
Sawa. Haina shida. Lakini kwa kweli hata mimi naweza kupata wasiwasi. Kwa maana Kinunda. Kwa kweli.
Misitu yetu ni maisha yetu.
Hali mbaya mno.
Haya sasa, mnaona kazi?
Hali mbaya.
Mnaona kazi?
Naiona.
Mimi nadhani kuna haja ya kufanya kitu hapa.
Sana.
Kuna haja ya kufanya kitu.
Kweli.
Ukiachilia mbali hao wafugaji wanaovamia misitu yetu ya kijiji, Na wanaojenga katika hifadhi za misitu ya kijiji. Lakini kuna hawa, angalieni wenyewe. Wanaanzisha mashamba ya kilimo, baadaye wanakata miti, wamekata miti. Na wanaonekana wamechoma mkaa. Choma mkaa na mkaa unaona wameshauza hapo. Lakini pia wanaonekana wamepanda mazao ya kujanja ujanja. Hatimaye wanatelekeza haya mashamba na kuyauza kabisa. Alafu wanaemea maeneo mengine na kwenda kufyeka tena msitu mwingine.
Wanaharibu
Uharibifu tu.
Mnaona? Hii ndio hasara kubwa ya kuacha mapori kwenye maeneo ambayo hayajahifadhiwa. Kwani kama vijiji havinufaiki na misitu hiyo, sheria zinamtaka mtu yoyote anayetaka kutayarisha shamba kwa ajili ya kilimo aende kupata vibali wilayani.
Wilayani.
Ndio utaratibu.
Na ndio utaratibu.
Na ndio utaratibu.
Hivyo tunatakiwa tuzifuate sheria hizo. Tuzifuate sheria zetu na tufuate sheria za serikali.
Kweli kabisa.
Sawa.
Ili kuwadhibiti watu wote hawa.
Waharibifu.
Unaona? Bila ya kuwadhibiti hivyo, watu watavamia katika msitu wetu wa hifadhi wa kijiji kwa kuwa wanaona hakuna hatua thabiti zinazochukuliwa.
sana,
Uko sahihi Kweli kabisa.
kabisa. Vipi tena? Ni mzee Pasua huyu. Si mnajua sasa hivi ameamua kufanya biashara halali ya mkaa. Ndio anayepiga, ngoja nimpokelee.
Mfanya biashara wetu.
Halo mzee Pasua.
Halo.
Nakusikiliza mzee. Nimekuweka loudspeaker hapa.
Ndio.
Tuko na mwenyekiti wa kijiji, tuko na mtendaji, tuko na mama misitu pamoja na kamati ya maliasili ya kijiji. Tunakusikiliza mzee wangu.
Afadhali mpo wote. Yaani niko hapa kwenye geti la mwisho la maliasili.
Sawa sawa.
Gari yangu niliyokodi kwa ajili ya kusafirishia mkaa imewekwa pembeni kisa magunia yamezidi kilo 5.
Sawa.
Na hii imetokana na kamvua kalikonyesha leo. Mkaa umeloa na kuongezeka uzito. Wakati huo huo tunaona wengine ambao hawatoki kwenye vijiji vyenye usimamizi shirikishi wa misitu wanapita na magunia yenye uzito mkubwa bila shida yoyote. Ujazo unaoruhusiwa ni kilo 50 tu.
Sawa, sawa.
Lakini wenzetu wanapakia kilo 120 kwa gunia moja. Kwa kweli jamani, inatukatisha tamaa sana.
Unaona eh? Mzee Pasua, endelea, tunakusikiliza mzee.
Pia kuna wimbi kubwa la watu wanaoingiza mkaa kwa kutumia pikipiki. Wengi wao hawalipi ushuru.
Sawa sawa.
Na wale wanaolipa tunasikia wanalipa shilingi 12,500 tu kwa magunia yote anayopokea kwenye pikipiki yake bila kujali idadi au ujazo wa magunia alionayo.
Hebu mwambie arudie hapo, hebu arudie.
Mzee Pasua, naomba urudie kidogo hapo wajumbe wakusikie.
Nasema hivi, kuna wengine wanaingiza mkaa kwa kutumia pikipiki.
Ndio.
Wao hawalipi ushuru. Na wale wanaolipa tunasikia wanalipa shilingi 12,500 tu kwa magunia yote anayopakia kwenye pikipiki yake bila kujali idadi au ujazo magunia alionayo. Kwa kweli jamani, inatuvunja nguvu sana sisi tunaofanya biashara kihalali, hasa kwenye misitu hii ya kijiji.
I say. Hii ni mbaya sana, ni mbaya mno mno mno.
Sasa sijui mnanisaidiaje mabosi wangu? Maana wanavyozidi kuniweka hapa nazidi kupata hasara, kwani mwenye gari anazidi kunichaji hela ya kukaa hapa na kwa hali hii nazidi kupoteza wateja wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa tufanyaje?
Nasikia hii.
Na huyu ndio mfanyabiashara wetu, tunamsaidia vipi?
Mimi nadhani tumwambie kwamba swala lake tunaishughulikia mzee Pasua. Hebu mpe majibu.
Eti eh? Sasa mzee Pasua.
Naam.
Maadamu umetueleza mzee.
Ndio.
Viongozi wako hapa wamesikia, sisi tunalifanyia kazi. Sawa eh?
Sawa, itabidi nikubaliane tu nanyi.
Sawa mzee wangu, asante sana.
Lakini Hivi mnajua hii manake ni nini?
ndio.
Yaani
hii inamaanisha kwamba misitu ambayo ipo kwenye vijiji ambavyo havina usimamizi shirikishi wa misitu, ina maana misitu yake inakwisha, inateketea, inapotea kwa sababu misitu hiyo imefanywa kama shamba la bibi. Kila ne
Kwa kweli inasikitisha sana. Mimi nadhani kuna haja ya kuita mkutano wa hadhara.
Sawa sawa.
Ili watu tuwakumbushe mambo kwamba misitu yetu ni uhai wetu.
Ni uhai wetu.
Na ni maisha yetu. Hivyo tusaidiane, tusaidiane kuitunza Na iweze kutusaidia kuilinda kwa ajili ya uendelevu wa baadaye.
Sawa sawa.
Na mimi nadhani tuandae onyesho la sanaa.
Kinunda, kinunda, kinunda.
Onyesho la sanaa ambalo tutakaloliita tafakari. Tuitane wanakijiji wote kwa pamoja. Wote tutafakari kwa pamoja kuhusu changamoto hizi za hapa kijijini kwetu na tuzitafutie ufumbuzi. Au mnasemaje? Na kumbukeni ndugu zangu, najua misitu yetu ndio uhai wetu.
Na ndio maisha yetu.
Na misitu yetu ndio maendeleo yetu.
Na ili tuweze kuangalia kuna changamoto gani zinazotukabili na kuweza kuzitatua.
Na juzi niliweza kufanya nyimbo, nilirekodi.
Tayari umeshaandaa?
Mwenyekiti kama unavyonijua. Wakina mama vigeregere. Usimamizi shirikishi wa misitu ya jamii. Usimamizi shirikishi wa misitu ya jamii. Oh, ni mkakati wa kisera unaohimiza ushiriki wa jamii katika kusimamia kuwa na matumizi endelevu ya rasilimali za misitu kwenye ardhi za vijiji. Mambo leo, mambo leo, twafurahia, twafurahia. Mambo leo, mambo leo, twafurahia, twafurahia.
Wahenga walisema hakuna mafanikio yanayokuja pasi changamoto. Lakini wananchi tujiulize, kwa nini misitu yetu ya hifadhi inazidi kuteketea? Cha kujiuliza wananchi, tunajua, je, tunajua wajibu wetu katika kuhifadhi misitu au tunauachia uongozi? Tujiulize na wote tutafakari kutoka ndani. Je, miongozo inayopitishwa kila siku, je, wananchi, wadau, tunashirikishwa? Tutafakari tena, tutafakari kwa kina.
Tutafakari
kwa kina. Tutafakari tena kwa kina. Tujiulize kwa makini. Wote tunafahamu uvamizi katika misitu ya hifadhi upo juu. Wananchi wote tunajua uchomaji wa mkaa na ukataji wa mbao upo juu kijijini kwetu. Uvamizi kwa ajili ya kujenga maboma katika hifadhi za misitu upo juu. Uchomaji mkaa kiholela upo juu. Wananchi tujiulize. Wananchi tujiulize. Sisi tulirithishwa misitu hiyo. Je, na sisi tutaweza kuwarithisha wajukuu wetu? Tunayo misitu ya kuwarithisha wajukuu wetu au tunataka kuwarithisha jangwa? Tutajibu nini kwa wajukuu wetu kesho? Tutajibu nini? Wewe mzazi wa leo, angalia misitu hiyo unaoharibu leo ulirithishwa na bibi na babu yako, na wajukuu zako walikukopesha. Tuna wajibu, tuna haki ya kuwarithisha wajukuu wetu. Tutawarithisha nini kama hatuwezi kuitunza misitu leo? Ukiitunza leo misitu, utawarithisha wajukuu wako kesho.
Mzee Kiwembe, kesho tunaondoa mifugo yetu kwenye eneo la hifadhi ya msitu. Basi inatosha, nafsi yangu inanisuta. Siwezi, sitaki siku moja machozi ya vijukuu na vitukuu vyetu yakaja kulia juu yangu. Inatosha.
Hata mimi nakubali wajukuu zangu na watoto wangu baadaye na vitukuu wakute ardhi bado ipo.
Usilie mzee Kiwembe, usilie, twende tukatoe mifugo yetu.
Hapana bwana, najisikia uchungu bwana, twende twende.
Usilie mzee Kiwembe.
Aisee, Mheshimiwa Hakimu, wasanii hawa wamenifikirisha mno, wamenifikirisha mno, wameongea ukweli mtupu.
Ni kweli afisa misitu.
Wasanii wako sahihi.
Ndio.
Kesi zinatakiwa kuisha kwa wakati.
Sasa
ukizingatia katika vijiji hakuna mwanasheria wa kufuatilia kesi.
Ndio.
Hivyo nenda rudi huwachosha.
Ndio.
Hivyo huwafanya watuhumiwa wengine kuhamasika kuvunja sheria, hali inayohamasisha. Kupitia hili lazima nifanye jambo hapo.
Sawa hakimu. Sasa
Mama Sakina, we acha tu ndugu yangu. Kwa kweli tunasikitika na msitu wetu jinsi ulivyokwisha. Maji hamna, sijui wajukuu wetu tutakuja kuambia nini na wataishi vipi? Jamani, sijui tutafanyaje.
Basi usilie, usilie jamani, usilie.
Mama, tuambia nini wajukuu zetu?
Basi usilie.
Mzee Machaka.
Baba.
Hawa wasanii wamenifanya nifikirie mbali sana. Yaani kumbe hii hewa safi tunayovuta ni matokeo ya utunzaji wa misitu. Eh? Kwa hiyo hata ustawi wa maisha yetu ni utunzaji wa misitu.
Sawa sawa sawa.
Eh? Kweli nimeamini.
Sawa sawa.
Utunzaji wa misitu ndio maisha yetu.
Yaani ni hivyo hivyo kwa sababu misitu na ndo maisha yetu. Tusipokuwa na misitu tutaathirika.
Basi Bwana Machaka, tumepata elimu kutoka kwa hao wasanii, basi tukaishi hivyo.
Hivi tukiulizwa siku moja kuwa wakati misitu inateketea sisi vijana leo tulikuwa wapi? Tulikuwa tunafanya nini? Tutajibu nini? Naweza tutajibu nini? Tutafakari.
Sawa. Swali gumu sana ndugu yangu. Inabidi tukae tufikirie, tutafakari.